Unaona mushavuma museme eh?
Sema te.
Tulianza zamani tunakwambia sutufuatilie hata partager, hata partager tu, ambia nini batoto bacousin kama banakomala tu déjà ku dès l'enfance, bazazi abakubazoelesha kukuwa na kutanana, kutembeleana, burafiki.
Kuya support patie. Yeah. Yeah.
Bro, unaona kama ile burafiki hata mukia itante mushakomala haikamataki.
Ndio. Aikamate tena.
Kuko hata mtu mwevi mko na konti ya YouTube, kotosha maclip za Harmonize na za Diamond, kisha na anabafanyia maclip. Mais ukiangalia tu utakia kutana ke ni intelligence artificielle, mais iko watosha maclip ya Diamond, iko watosha maclip za Harmonize, kisha nanatia machanson.
Ah, bon. Ah, Naasson Namji.
Oh, Dixon.
Banasema ye mutu yangu.
Ni sawa mon cher.
Uko tayari juu ya podcast ya leo?
Niko tayari sana. Eske biko tayari?
Tu sana. Mais usirevense.
Ah, Dixon, unanikamata eh. Mimi na familia yote kona tufata.
Dans le bon. Let's go.
Ah, Dixon.
Sir. Maji wanasema.
Poa sana.
Yeah.
Tupige Masolo Podcast numéro
23, 23, 22. 22, numéro 22.
Dixon. Tupige Masolo Podcast épisode
22.
Très bien.
Ah.
Hey, unaruka maétapes pa. Atafika kule. Yenye itafata nyeta kia. Sasa tuko kwa episode 22.
Eh.
Merci sana kwa kuendelea na tufuata. Be walikuwa pale depuis episode ya kwanza waliona kisi tunaanza mpaka kisi tunafika saa hii. Na voyage ngale ya mrefu sana. Vraiment tuendelee, tusichoke. Tusichoke. Bisikie kwa vile ya maencouragement. Sasa watu washafika mbali, wanaanza sikia, oh, unaona mshavuma, mseme eh?
Sema te.
Tulianza zamani tunakwambia sutufuatilie hata partager, hata partager tu, ambia nini et aussi batu hawakomprendre.
Kuya support patie. Yeah.
Saa ingine basi tu kutilia mihali wa watu ko occupé. Lazima mtu alikuwa mbia kufanya tu sio auongee tena. Ah, mtu alikuwa tu occupé, comprendre. Alors na kwa wanakuwa na mamiali ya vile kwa malitukonseaka mu histoire familiale tu, akasema batoto bacousin kama banakomala tu déjà ku dès l'enfance, bazazi abakubazoelesha kukuwa na kutanana, kutembeleana, burafiki.
Yeah.
Bro, unaona kama ile burafiki hata mukia itante mushakomala haikamataki.
Ndio. Aikamate tena. Ile naombaka depuis butoto.
Haikamataki kabisa.
Ile ni kweli sana. Sana sana.
Donc kama watu angali baloko vile inashindaka hata kuwa saksi burafiki. Unaanza kusema naweza tulipatana.
Yeah.
Inakamata tu pa juu iko fresh.
Pa.
Mais hapo walijuana depuis mbele, même pas de relation, unaona inafanya tu anakuwa voilà.
Maya tuke fulani anakuwaka. Natuzoesha.
Sasa mtakia komana mtakia kutana hamuna vitu ya mingi ya en commun.
Yawe voilà.
Ya kutana tu famille ziko wiko lwake wiko lwake. Ndio maana saa ingine relation kama ilikuwa sawa, kama haikukua kwa pengine ukia forcer nyuma, mtashikana tu miali bure parce que amkukuwa barafiki kwanza au premier départ, et puis sasa kiafikia wakati yenyewe mnapenda mwanze insiste insiste,
Ndio. Inakataa.
inakatala kabisa, na haiko ase oh mnajifanyisha
Na vitu ya kukaza tu viga vinanake. Na viende mbali.
vile vyote. Sasa uko unaona.
Na viende mbali.
Ulikuwa ingilia wapi mkanisa nani?
Moshe.
Dego unaingilia wapi mkanisa?
Cathédrale wala Notre Dame.
Katedrali ishako za mingi, ile kule chini kule kuna nani?
Cathédrale ingali moya.
Pana Virunga.
Cathédrale ya Virunga ndio ingali cathédrale.
Basha changer.
So.
Bo ile ya kula Sampiese.
Mi niko catholique.
Ya kula Sampiese ni nini sasa?
Ile ni ingali en construction.
Isha isha.
Ndio mais habayaofficialiser en tant que cathédrale. Ingali cathédrale.
Uko sire? Tashangala kumbe uko hata tena Katoliki.
Kosa. Na lakini ndio isha mama.
Ye isha kwa katedrali. Njo katedrali sasa ya Goma.
Kosa siku trop siende kanisa siwe tena mabo.
Na nouvelle pape, assez nouvelle, ni nouveau pape. Na nouveau pape assez nyo premier américain mwanaingia kukiti.
Premier ni wa Amerika kwa mu historia ya papauté ile ndio Americain ya vile.
Pengine balikuwa kwa ba Romain, ba Italien.
Na kulikuwa hata parmi abo noir ya kupita.
Sasa ya kupita.
Internet anza fa mablage. Unaona ya macheminées ile moshi inatoka mo. Bakafasi humu ndani se kumbe bale bapadi wanakuwa biko na chile biko nyo kuma barbecue. Kisha sele moshi inatoka. Niliona ilikuwa ya intelligence artificielle.
Oh.
Ase choma choma hapo pale manini. Kisha mwatakia piga nyama yake ya bien ndio inatosha moshi ya mweupe. Ndio watu kule nje.
Na ndo mwanapita.
Ye intelligence artificielle itafanya. Isha natosha machanson na vile artiste unaandika chanson kisha unasema itoshe chanson.
Ndio. Yanza depuis mbele.
Kuko hata mtu mmoja mko na konti ya YouTube. Kutosha maclip za Harmonize na za Diamond. Kisha na anabafanyia maclip. Mais ukiangalia tu utakia kutana ke ni intelligence artificielle. Mais iko watosha maclip ya Diamond, iko watosha maclip za Harmonize.
Ah bon.
Kisha anatia machanson. Kwa tamasha pigisha nani? Gims featuring na Booba. Featuring kabisa chanson analetea pale.
Hii kitu iko naenda mbali mbali sana.
Naimba. Mwingine ila usiseme.
Bro, unaenda kama mabwata?
Limwa limwa lakini.
Mwalimu. Ewa bro, hawa type mwa hivi ni babro wangu wa Uganda. Mon cher, batype wanaenda mu boîte. Enda mu boîte, bon, enda chile chile chile. Ah, kia patana na bachérie mu boîte. Bakikutana na pale, bakifaire connaissance, bakikoze nini, bakianza chile ensemble. Bati bakisema mbo, shi tunataka kudia kupale, tuendeleshe chile kupale.
Nyumba sasa.
Unaona tuende na nyie ama nyie mungali humu? Hashira ah, hakuna problème, twende tu ensemble. Ewa, kanta bachérie. Bakifika nabo kupale. Bachérie se no, tunasikia njala, eske mko na ya kupiga? Bati basi ndio chakula kwa sa. Ah, no mata ya kupiga pende tuzie nje. Calcul kwa vrai. Si ndio chakula wakapatia mahali pale pa sheria sema tunapiga tu ya mingi yenyewe tutakula shi wote. Kumaliza piga hivi bana pakula sasa wanaleta kila mtu pale, no chakula yako hii na yako hii. Type kudame hivi pa na ndio kulala kwa sheria walitia modroge. Bachérie walihamisha njo wale batype. Tosha njo kila kitu munyumba mon cher.
Nyumba. Bale balikuwa ishi fasi moja, wale garçon wote ilikuwa nyumba ya umoya wao, walienda fasi moja.
Boto kwa wanaishi fasi moja. Tuka pale kuna kwa malupango zimwa zenye kizi mko batru mnezi mnakuabitisha mko mulupango nyi peke.
Shaka. Mna cohabiter.
Aba mingi suva kisha kwa vile wopeke, ah, tantulipe na zamu ni makali kila tru tuko wanaume humu.
Yeah. Hawatakiwa tufake.
Tajiprotéger tu shipeke. Wane bro, bachérie bakibeba kila kitu. Mafiga bakibeba mabo. Bakiwachaka tu ile chungu tu ile kwa kabudamaze. Type bakela, imagine le drogue sio kwa drogue gana type bakilala pendant 2 jours. Batipesa ukialamuka pa pale hamna kitu.
Vide tulihama.
Bro, tulihama.
Kwa unajikuta kwa hata kukaro.
Tulihama njo batype wanalamuka sema Mungu we. Leo tu inatugusa mkoshi na tupata leo. Batype hapa basi solution ni moja tu. Tuende ku polisi tuambie tulikuwa na bachérie. Tulikuwa na bachérie wametubeba mabo, walitudrogue njo vile. Batype temaki walala pendant 2 jours na contre ma effets za drogue, bakilamuka bako njala.
Grave. Stomeko wa kulana.
Wakisema ah, acha tudame damaze ginzi tuko njala tusiende kule na tunaregea regea. Acha tukule damaze
Vrai bipolo.
piga bipolo. Drogue ilikuwa mwele ile chungu. Bakilala tena ingine 2 jours. Ngapi ile? 4 jours bro.
4. Maisha tu mnalala mshaibiwa zamani. Kama walianza voyage walishaenda bashavuka Uganda. Sasa deja bashafika ma Sudan.
Bro, wako mbali. Kila mtu sasa hivi tena ndo pa kimbia sasa kule kwa polisi. No ndo hivi walitutrogaka hivi wakibeba kila kitu mupale ndo tunakeleta rapport na ni vitu ilipitikana siku gani?
Polisi wanacheka kwanza kwa sasa.
Si ya 4 jours. Mulichunga jua nini 4 jours ndo wakiwapika ile histoire sasa. Sie tulala pendant les 2 jours. Tukilamuka tukasema va tukie tunani tupane rapport hapa. Tukule kwanza tukua nasikia mbaya. Kumbe mwele chakula mko tena mungali drogue. Tukimaliza kula tukelala tena.
Jo bro, il faut qu'on faire attention, vraiment il faut faire attention. Il faut faire attention na ndio.
Nasema watakuwa na kwa pembeni yako.
Uone tu.
Risque zangu trop movie. Au balikuwa naona ni chilling nini vitu viko bien.
Tena sheria mwanatakia kulumiza huyu wake.
Ule mwanaaminia
Haumwazi yake atona muamini yake unajua kie huyu ni hivi na hivi.
siko za kusema ile historia tulisema ilikuwa sio episode ngapi ile mwiko na magonjwa sio unamuona unasema mimi ni bomba retardement.
Bro.
Bomba à retardement.
Mabwate ni hatari.
Hey, pole sana kwa wale wa bro kabisa na mimi ningekuwa hata polisi bana ningechekaka ndio wanashangaa nuto wa victime ndio naambia no.
Hatari sana.
Historia yenu inanishangaza. Historia yenu inanishangaza njo.
Bro.
Ikabazalia mchoko.
Kiwazalia mchoko. Enjoyment.
Ile bro yabo mzuri twende tuendeleshe na nyie.
Twende. Nila se si chakula. Hata tuekonomize malari kesho tunaweza hata wengine. Sio damaze mpale hata wapigi. Ile confiance wako tu msalo kule muziki manini kumbe bashira kwa ndo batilia. Sema mtayua leo.
Koroga bien.
Kiasi ki apparemment vile vinakuwa Kampala vinazoafika sana. Sasa sheria mingi azoafika vile na kudroge ukishalala anakuhamisha.
Bamingi hata mapea ma East Africa banakuwa vile banazita sema mchele. Comptoir tu unalala. Kisha inakuwa drôle na hiyo ae. Sasa kutilia vile mupombe unalala hata ule mwenyeko pale ule manuzisha pale ku comptoir. Yana sana ni pombe ndio inakukamata sana. Sasa na anayua ke ulikuwa na huu mtu.
Oh.
Ore sio unalala vile unaona maposhi nini ziko wazi. Ule kumbi yeko pembeni anagusagusa mposhi anagusagusa. Kisha atajifasa mwalinda ku toilette. Na njo
Nenda.
atakia comprendre boîte batu wanatoka vitu inaisha njo biko akia kulamusha sasa njo anakia comprendre ke hii haiko ya normal. Njo sio unashtuka vile unaanza vile ya kwanza. Telefone yangu sasa sulikuwa na mtu hapa nene alisha voyager.
Simuyue ule. Mena vile vile ndio wana mafilmu hata zimoya. Mtoto ushire ulienda tu mbwate ulienda chile ale. Kana batipetipe mwa hivi ale sawa tukunya basi shot kupasha watile maboro mwa hivi. Banakunya tu pa. Lala kiala muka kesho kama kule kama ma Brazil kule.
Sha kidnappé. Ah my God, oh my God.
Mais il faut être toujours prudent.
Vraiment Mungu atusaidie kwa jeunesse yetu atuepushe na vya mingi.
Ndio.
Juu vitu haviko facile.
C'est ça.
Pole sana kwa wale wa bwana kama hiyo video yetu pole sana na merci sana kwa uko unatufuata. Tukutanane à la prochaine même heure. Kila siku video zetu zinaingiaka à 12h juste heure de l'est du pays. Kila mardi, kila jeudi na kila samedi tuko na podcast yetu ku YouTube na ku TikTok.
TikTok.
Tusikose. Ile ndio rendez-vous yetu 3 fois par semaine. Kwa ile côté ingine ndio tunakuwaka na hadisi za naasson ya lundi, mercredi et vendredi. Merci beaucoup. Merci kwa kila mtu na merci kwa équipe technique yetu. Merci kwa NF Studio du Espace, Jean Patrick Yaliwa na Chibashimba Benz. Aksanti na tukutanane à la prochaine. Haiko vile one.
Ndio vile mon cher.
Ciao.
Ciao.